Mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi cha udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti yaliyotufikia hapa studio hii leo. Leo kumbuka ni Novemba 5 mwaka 2024. Mimi ni Mroki Mroki nikuletea kipindi hiki cha udondozi wa magazeti kutoka hapa studio. Karibu. Na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo. Habari Leo ambalo leo limesheheni habari za Afrika Mashariki. Habari kubwa iliyopewa uzito wa juu kabisa katika ukurasa wake wa mbele anasema PPRA yaokoa bilioni 15 ununuzi wa umma, zipo nyingine trilioni 2.7 kupitia ufuatiliaji. Ni manufaa ya mfumo mpya wa NeST. Vikundi 210 makundi maalum vyapata zabuni bilioni 9. Haya ni habari iliyopewa uzito wa juu kabisa katika gazeti hili la Habari Leo hii leo. Lakini habari nyingine nasema kwa heri ya kuonana Jenerali Musuguri azikwa Butiama, Biteko asema ameacha alama ya uzalendo na kujitoa. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Habari Leo au ukurasa wake wa mbele. Lakini habari picha ikionyesha jeshi la ulinzi wa wananchi Tanzania JWTZ wakitoa heshima za mwisho kwenye kaburi la mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali David Musuguri wakati wa maziko yaliyofanyika jana katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Butiama mkoani Mara. Na habari kamili hii unaipata katika ukurasa wa pili. Haya ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo, ikipambwa na hiyo habari picha ya General mstaafu huyu Musuguri. Haya, Majaliwa ataka ubunifu rasilimali watu, Marekani kuamua leo ni Kamala au Trump urais. Ni habari hizo. Lakini habari nyingine anasema mzee kotini akidaiwa kugushi wosia. Ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa mbele. Lakini tukiangazia ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo, wao habari kubwa anasema Shime aomba mechi za kirafiki Stars. Ni habari iliyopewa uzito wa juu. Lakini bodi ya watoa hofu mashabiki amani kufungwa. Haya, mashujaa haina ushujaa ya lala Tabora. Ni kurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo, imepambwa namna hiyo na habari hizo kemkem. Lakini tukienda kuangalia gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru leo hii wanasema maagizo ya Majaliwa utawala bora Afrika. Ni habari iliyopewa uzito wa juu kabisa hiyo. Lakini Dr. Biteko tutamuenzi Musuguri kwa uzalendo. Haya, Makala ashusha presha wana CCM waliochujwa. Uchaguzi mkuu wa Marekani kufanyika leo. Ni habari hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Lakini Uhuru upande wa michezo, wao habari kubwa au waliopewa uzito wa juu katika ukurasa wao huu wanasema Rais Dr. Samia aguswa kifo cha Grace Mapunda, na ni mwigizaji huyo ambaye amezikwa da na mamia walijitokeza hapo jana. Na habari picha mbalimbali zikionyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiwafariji wafiwa hapo jana wakati wa maziko. Haya, Shime alia na mastraika ni habari hizo. Lakini ni habari nyingine katika ukurasa huu, Ceasiaa Simba Queens dimbani, ni habari hiyo iliyopewa katika ukurasa huu wa Uhuru hii leo. Gazeti Nipashe habari kubwa ambayo wameipa uzito katika ukurasa wao huu wa mbele kabisa, wanasema Makala ukikatwa CCM kaa kimya, aonya wagombea wake, safari hii hakuna kupita bila kupingwa. Ni habari hiyo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti Nipashe habari nyingine walioipa uzito wanasema maziko ya Musuguri ya wakutanisha majenerali, mfumo wa elimu nchini wakosolewa, hautoi majibu ya matatizo. Ni gazeti hili la Nipashe hii leo ambalo wanaendelea na shamra shamra zao za miaka 30 ya gazeti hili. Haya, habari katika upande wa michezo, gazeti Nipashe, Gamondi ataja timu za ubingwa ligi kuu, asema ni 4 ambazo kila mmoja inaweza kuchukua pointi kwa mwenzake. Haya, Fadlu dabi ijayo Simba Yanga itaamua ubingwa. Ni habari katika gazeti la Nipashe hii leo upande ule wa michezo. Gazeti Majira, habari kubwa walioipa uzito wa juu wanasema CCM yatuliza makada kilio cha kuenguliwa. Makala asema CCM inahitaji subira, awataka wajipange upya kwa nafasi zingine, asisitiza hakuna mtaa, kitongoji, kijiji kilichoachwa. Haya ni habari hizo katika ukurasa wake wa mbele. Lakini habari nyingine inasema Rais Dr. Samia apaisha kwa kasi bajeti TARURA. Mkutano wa 7 mamlaka za mahakama Afrika wahitimishwa. Musuguri azikwa akitajwa kuacha Kumbukumbu kubwa kwa taifa. Ni habari hiyo katika ukurasa wa gazeti hili la Majira. Majira upande wa michezo, wao habari kubwa walioipa uzito wa juu wanasema Simba Sports Club KMC kuchezwa kesho, timu za tunishiana misuli, Msigwa awatuliza wa Tanzania Stars kufungwa. Ni habari hiyo. Haya, tukienda gazeti la Jamhuri, Jamhuri leo katika ukurasa wake ambao anasema mfanya biashara tapeli aivuruga Zanzibar, achezea atakavyo, mahakama ya vuga, aswekwa rumande, Kachero makini aliyebaini uovu wake. Ni baada ya kuuza gari moja mara mbili, kwanza kwa mteja wa Dar kisha ikauzwa na kukamatwa Mbinga. Afoji nyaraka, kamishna polisi Zanzibar aeleza akijuacho. Haya, Wachina watumia PF3 kudhulumu haki, ni habari hiyo. Tembo walevi watesa wananchi. Haya, tembo walevi hao. Sasa sijui wanakunywa kinywaji gani, lakini najua kuna matunda fulani hivi tembo wakila na wanayapenda sana. Siku kule kwetu tunaita ng'ongo zile. Wakila wanalewa, jua likipiga miguu inagongana, tembo hawaendi. Sasa inawezekana nao wanakula hayo matunda wanalewa. Haya, aliyekeketwa kwa nguvu atakiwa arudishe mahari, ni habari hiyo katika gazeti hili la Jamhuri ukurasa wake wa mbele. Haya, Jamhuri upande wa michezo wao habari kubwa walioipa uzito wa juu na ni habari moja tu katika ukurasa huu, inasema tunaichukulia poa CHAN. Ni habari hiyo kwenye ukurasa huu wa gazeti hili la Jamhuri. Lakini habari nyingine inasema kitabu cha maisha ya Bambo kinafundisha mengi. Haya, soma habari hii zaidi katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Jamhuri. Gazeti Mwananchi, habari kubwa katika ukurasa wake wa mbele anasema kuku watumika kusafirisha unga, ni wakiwa hai, kete ndogo zatumika, huku mmoja akiwa na uwezo wa kusafirisha gramu 200 mpaka 300. Mamlaka ya dawa za kulevya yafunguka, wataalamu wa mifugo waonya. Haya, habari kubwa hiyo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine nasema dada kaka kizimbani, madai ya kugushi wosia wa mama yao, ni habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema CCM ya watuliza walioenguliwa kura za maoni, ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi hii leo. Haya, Wamarekani kuamua ni Kamala Harris au Donald Trump leo. Haya, uchaguzi unapigwa kule nchini Marekani ambapo miamba hiyo miwili inaenda kuchuana vikali. Gazeti Mwana Sports ambalo linakwenda kututamatishia habari za udondozi wa magazeti hii leo, wao habari kubwa katika ukurasa wao huu wa mbele au ukurasa wa kwanza, habari kubwa anasema hesabu tamu. Haya, Gamondi afunguka, nahodha Al Hilal atia neno. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Mwana Sports hii leo. Lakini habari nyingine nasema msikie Manula Simba. Haya, dakika 90 alizocheza Aishima Simba vice Al Ahly katika mechi ya kirafiki msimu huu. Ni habari hiyo iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Mwana Sports, ambapo tunatamatisha udondozi wa habari za magazeti siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine, mimi ni Mroki Mroki, kwa heri.